Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mahakama ya michezo CAS, ambacho ni kitengo cha FIFA, imeiamrisha Dar es Salaam Young Africans kumlipa mchezaji wao wa zamani Amissi Tambwe dola 20,000 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 46 za Kitanzania. Yanga imetakiwa kumlipa Tambwe pesa hizo ambazo ni deni la ada ya usajili na mishahara ya miezi 3 ndani ya siku 45 tangu hukumu hiyo itolewe mwezi Desemba mosi 2020. Imeelezwa kuwa baada ya hukumu hiyo Yanga iliandikiwa barua mnamo Disemba 4 ya kuwataka walipe pesa hiyo ndani ya siku 45, vinginevyo watazuiliwa kusajili msimu ujao. Mwanasheria wa Amissi Tambwe aliyesimamia kesi hiyo, Felix Majani, amekiri kuwa wameshinda kesi yao na sasa wanasubiri kulipwa pesa za mteja wake kutoka Dar es Salaam Young Africans. "Ndio tumeshinda kesi na tayari tumewaandikia Yanga barua ya kuwataka walipe kile wanachodaiwa. Wasipolipa tutarudi FIFA. Imepewa siku 45 za kutulipa na wasipofanya hivyo basi watazuiwa kusajili. Kwa hiyo tunasubiri kuona nini ambacho kitatokea," alisema Majani, mwanasheria wa Amissi Tambwe. Hata hivyo, hadi tunaingia mitamboni hakuna kiongozi yoyote wa Dar es Salaam Young Africans aliyethibitisha taarifa hiyo licha ya kutafutwa kwa njia ya simu, lakini hawakupokea kulitolea ufafanuzi suala hilo. Je, Yanga wataitisha press conference tena kama walivyofanya katika sakata la Morrison? Wanakwepa kumlipa Tambwe lakini wanataka kumlipia Morrison kesi isikilizwe huko CAS. Aisee, Bongo sihami. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.